Mtazamaji, huenda hizi zikawa habari njema kwa Raila Odinga, huku seva za IEBC sasa zikipangwa kuhamishiwa nchini Kenya. Katibu wa Baraza la Mawaziri wa Mambo ya Ndani Kithure Kindiki amesisitiza haja ya dharura ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuhamishiwa seva zake Kenya, akielezea wasiwasi juu ya mamlaka na mvutano wa baada ya uchaguzi. Kindiki anasisitiza kuwa kukaribisha seva nje ya nchi kunaleta tishio kwa uhuru wa nchi na kuzidisha migawanyiko ya kisiasa haswa baada ya uchaguzi. Katika taarifa, waziri mkuu alisisitiza umuhimu wa kuchukua hatua madhubuti ili kupunguza mizozo inayoweza kutokea, huku akiitaka IEBC kuweka kipaumbele kuhamishwa kwa seva zake kama sehemu ya maandalizi yake ya uchaguzi wa 2027. Kwa kuhakikisha kwamba seva hizo zimewekwa ndani ya mipaka ya Kenya, Kindiki anaamini kuwa bodi ya uchaguzi inaweza kuongeza uwazi, uwajibikaji na imani katika mchakato wa uchaguzi. Swala la eneo la seva limekuwa swala la kutatanisha katika nyanja ya kisiasa ya Kenya, huku madai ya kuvuruga na udanganyifu yakiibuka katika chaguzi zilizopita. Wito wa Kindiki kwa seva kufikiwa kikamilifu unalenga kushughulikia masuala haya ana kwa ana na kuzuia mashaka yoyote kuhusu uadilifu wa matokeo ya uchaguzi. Zaidi ya hayo, kwa kutetea ujanibishaji wa seva za IEBC, CS inalenga kukuza umoja na utangamano wa kitaifa, kuondoa nchi kutoka kwa ghasia za baada ya uchaguzi na mifarakano ambayo imeharibu mzunguko wa uchaguzi uliopita. Kwa kuendeleza uwazi na uwajibikaji, Kindiki anatumai kujenga imani miongoni mwa wadau wa kisiasa na wapiga kura, hatimaye kuimarisha misingi ya kidemokrasia ya Kenya. Huku maandalizi ya uchaguzi wa 2027 yakizidi kupamba moto, msimamo wa Kindiki kuhusu suala hilo unatumika kama kilio cha kuleta mageuzi ya uchaguzi yanayolenga kulinda uadilifu wa mchakato wa kidemokrasia. Huku mivutano ya kisiasa ikiongezeka, wito wa waziri wa mambo ya ndani wa kuchukua hatua unaashiria dhamira ya kushikilia kanuni za demokrasia na kuhakikisha mabadiliko ya uchaguzi ya amani na ya kuaminika katika miaka ijayo. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.